Habari za asubuhi. Salamu alaikum. Kwanza kabisa, we need to give a round of applause to the organizers. Naomba tuwapigie makofi makubwa wale walioandaa hiyo tukio, event yenyewe. Naomba tuwapigie makofi makubwa. Na wote ambao umehudhuria leo, you deserve a round of applause for yourselves as well. Kwa hiyo naomba ujipigie wenyewe makofi makubwa, clap for yourselves please. Yaani kuna watu bado hawajapiga makofi, yaani ni makofi kwa ajili yenu wenyewe. Kwa hiyo naomba tupige makofi vizuri, makofi makubwa. Okay, kuna kitabu moja kilichoandikwa na Bwana James Mwangamba. Wangapi hapa tunamfahamu James Mwangamba? Wote. Wangapi hapa ambao hatumfahamu Bwana James Mwangamba? Okay, naona ni wachache. Kwa hiyo leo utapata fursa ya kukutana na kumsikiliza Bwana James Mwangamba. Sasa ukitaka kufanikiwa kwenye public speaking, na wasihi soma hicho kitabu. Na mimi pia nimeandika kitabu kimoja, it's titled The Art of Effective Public Speaking. Nini? The Art, sema na mimi, The Art of Effective Public Speaking. Sasa mimi kila mwaka nikihudhuria Speakers Conference lazima nitoe ofa moja. Hicho kitabu kinauzwa kwa 20,000. How much? Lakini kwa wale waliohudhuria hiyo semina ambao hawana bado hicho kitabu, bure, it's free. Okay? Free. Ila nimeishiwa na hard copy, sina hard copies nyingi sana. Unaweza ukapata namba yangu, nitumie ujumbe na kutumia soft copy ya hicho kitabu. Unaweza kusoma, ukiwa na swali pia unaweza ukaniuliza. Lakini this is only specially for those who participated in the Speakers Conference. Sasa Bwana James Mwangamba, sisi hapa tumekuja Speakers Conference. Kwa nini? Kwa sababu we want to become effective speakers. Kweli si kweli? Tunataka kufanikiwa kwenye eneo la public speaking. Sasa mtu anaweza akasema, sasa mimi nataka kuwa mjasiriamali, nataka kuwa daktari au mwalimu au mchezaji wa mpira. Kwa nini mimi nahitaji hiyo skills ya public speaking, ujuzi wa kuzungumza, ujuzi wa uneni mbele za watu? Kwa nini unahitaji public speaking skills? Nitakupa mfano. Wewe ni kocha wa timu au wewe ni mchezaji, unaalikwa kwa ajili ya interview, lakini communication skills zero. Je, unaweza kufanikiwa kwenye interview? Wewe ni mchezaji mahiri mashuhuri kabisa, lakini kama hutoi interview nzuri au ukikosea kosea, unajua media walivyokuwa, eh? Hapo pia tuna watu wengi wa media hapa, si mnawafahamu? Ukikosea kidogo tu basi tayari huyu jamaa hawezi kuongea, hawezi kuzungumza. Kwa hiyo hata nikikuuliza sasa hivi, mwanasiasa gani anakuinspire? Give me an example. Living or those who have died. Sipendi sana kutumia neno hiyo die because I feel watu ambao wameacha mchango katika ulimwengu, they don't die. Thomas Sankara, wangapi tunafahamu Thomas Sankara? Aliwahi kusema kwamba wale ambao wanakufa lakini wameacha alama katika ulimwengu hawafi, they don't die, kwa sababu fikra zao bado zinaendelea. Their ideology continues to persist. Okay, give me an example. Which leader really inspires you? Political leader. Hayati Mheshimiwa Magufuli. Okay, asante sana. Naomba tumpigie makofi Mheshimiwa hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Sasa kakangu, evidence. What's your evidence? Kwa nini unampenda Dr. Magufuli?
Napenda kwa sababu ameprove kwamba sisi tunaweza na sisi sio watu wa kushindwa kufanya vitu.
Excellent, excellent. Dr. Magufuli aliweza kuwasiliana na wananchi wa Tanzania kwamba tunaweza bila misaada. We can succeed without foreign intervention, right? Without the involvement, yes, trade deals, no problem. But tunaweza kufanikiwa wenyewe, right? Lakini kama asingeweza kuwasiliana vizuri na wananchi, je, leo tungemkumbuka hayati Dr. Magufuli kama tunavyomkumbuka?
Nitoe mfano mwingine, Donald Trump. Yeye ana wafuasi wake mwenyewe, sawa eh? Kama tunakubali na siasa zake au tunakataa, that's secondary. Lakini kwa sababu ana ile art ya kuzungumza, ana ile uwezo wa kuzungumza, kwa hiyo watu wanamsikiliza na wanamuona very entertaining, mtu ambaye anafurahisha. Kwa hiyo ukiwa speaker, samahani, ukiwa speaker usiwe bore, uwe na uwezo wa kuentertain. Yes kaka, unakataa?
Nilikuwa na applaud.
Ah, ulikuwa na applaud. Okay. Basi kama mnataka kuni applaud, applaud vizuri basi. Okay. Kwa hiyo nitatoa faida mbili tu za kujua ujuzi wa public speaking. Okay? Kitu cha kwanza, ukifanikiwa katika fani ya public speaking, Mr. James Mwangamba anasema una fursa za kupanda daraja au kupandishwa cheo kazini au maishani, career development. Wangapi tunakubali? Unajua mara nyingi sana katika kampuni mtu akiambiwa unahitaji kupresent, akiambiwa una mara ngapi watu wasema tena kupresent, au hata shule unaambiwa sasa ni muda wa presentation, wanafunzi wengi sasa wanaanza kuogopa, wanakuwa na hofu ndani yao. Mimi ni kweli kila speaker lazima awe na hofu kidogo, hiyo ni muhimu sana, kwa sababu hutaki kuwa overconfident. Lazima kidogo, lazima uwe na nervousness. Lakini mimi shuleni mesha nikiambiwa ipo muda wa kuzungumza, yani mimi nafurahi sasa. Now imagine ukiwa na ile skill ya public speaking, je, unaweza zaidi kufanikiwa kwenye kazini au la? Unaweza kufanikiwa katika kazini kwa sababu una uwezo ile ya kuzungumza mbele ya watu. So that's number one. Unapata fursa zaidi. Makampuni, they look for people who are good at speaking. They are looking marketing, you have to be a good speaker. Branding, good speaker. Finance. Sasa wanasema mimi nakaa tu naandika hesabu. How do you communicate what you have accounted? Umehesabu vipi? Lazima ujue jinsi ya kueleza. Kwa hiyo number one, career development. Sawa? Hello? Tupo pamoja? Okay. Number two. Ongezeko la upana wa fikra. Ukija kwenye event kama hii, ukizungumza wewe kweli, ukizungumza wewe unajifunza wewe pia. Kwa kuwaelimisha wengine unajielimisha mwenyewe, tunakubali. Na ukijua jinsi ya kuzungumza, unakuja kwenye events kama hizi, unajifunza kutoka watu kama Moses Raymond. Tumpigie makofi kaka Moses Raymond. Kaka Moses Raymond, unajifunza kwake jinsi ya kumoderate effectively. Hawi na hofu. Unajua moderators wengine pengine kama mimi mwenyewe pia nikiwa moderator naogopa, akiwa speaker senior kidogo, lazima acha. Kaka Moses hana hofu. Time time. Makofi makubwa. Dr. Ringo Mo. Dr. Ringo Mo, another great example. Ukija kwenye events kama hizi ndio unajifunza kutoka watu kama Dr. Ringo, Bwana Eric Shigongo. Wangapi hapa tumfahamu Eric Shigongo? Ni shy yani kama umfahamu Bwana Eric Shigongo. Kwa hiyo ukija kwenye events kama hizi unajifunza. Sasa sio moderator yupo hapo, sio kama bado na muda au sina au imeisha. Simuoni moderator mwenyewe kwa sababu mimi nikipata mic naweza nikaendelea tu. Sijui kama muda nayo bado au imeisha. Dakika moja. Okay, 1 minute to conclude. Kwa hiyo in my conclusion, nawasihi nunua hicho kitabu, ni message. Ukitaka kitabu changu I can send you a soft copy. Lakini mimi mwenyewe, it is my dream that all Tanzanians should be effective communicators. Na hiyo inawezekana sana. We all can become effective speakers. It will help you, inaweza kukusaidia nyumbani na wazazi na mke au mume na watoto, kwenye biashara. What else? I want one answer from the audience. How can public speaking help you? Na nimemaliza. Give me another advantage of public speaking before I leave. Yes, Kaka Moses?
Getting new friends.
Getting new friends. Simple. Bas, that's it.
Unakuja hapo una network tayari, mambo mazuri. Bwana Usiraji, kijana, nilipokuwa nazungumza naye, naomba tupige makofi. Ana kampuni yake, sio miaka 18 hivi, 19, 17, ana kampuni yake mwenyewe. Ananiambia kwamba mimi nimekuja event kwa nini? Networking. Bas, kama alivyosema kaka Moses. Kwa hiyo leo umekuja hapa, at least meet 10 people ambao unaona wana thamani, wanaweza kuongeza thamani katika maisha yako. MC kwanza naomba tumpigie makofi makubwa MC mwenyewe. Hapana, hapana, hapana. Mimi najua kama hampigi makofi vizuri mimi sitaacha mic. Kwa hiyo makofi makubwa kwa ajili ya MC. Unajua kazi ya MC sio rahisi. It's a very tedious and tiring job. Kwa hiyo namshukuru sana MC, nawashukuru sana, asante sana. Mungu awabariki, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Africa, and may we achieve a state of greatness throughout the world. Asante sana.